Huku Yukei, buda buda buda, ni aje ni aje ni aje. Karibu kwa vida ingine. Naitwa Timo, hii channel inaitwa Huku Yukei. So Huku Yukei on YouTube, Huku Yukei @HukuUK on Instagram. Siko TikTok, siko sijui ma website gani fani fani huko mahali mnaskamiwa, hizo zote siko. Mi niko only YouTube na Instagram na Twitter, X @HukuUK, na hizo account zote ziko verified, ziko na check mark, yeah. So make sure account zangu ziko check mark. YouTube haiko verified, but mi ndio the only Huku Yukei. Ukisearch tu Huku Yukei, sura yangu tu ndio itatoka, unaijua. Kwa Instagram kuna mahuku UK mingi, but yangu ni yenye iko na verified check mark, yeah. So usiskamiwe, hizo zingine zote ni fake. Siko TikTok, so huyo msee ako TikTok anawascam. We piga hustle bana, piga hustle. Kama watu wameamua kuwa wajinga bana, ni hivyo bana, lakini followers wangu si wajinga bro, so msiende huko mskamiwe. Yeah, msikue like too desperate kupeana pesa yako ikunywe maji tu hivyo, una expect msee like a random guy, hata mimi random guy tu over the internet, una expect utampatia pesa ya kusave, Asave maisha yako bro, haitawahi happen. Hapo sasa ndio kule una lose yani, yeah, so usiskamiwe bana. Usikuwe so easy, so willing kupatia tu just a random person on the internet your money, yeah, your hard earned money, yeah. Unatumia mtu 200K alafu mtu hata uoni red flags, mtu anakwambia nitumie hii pesa na sijui Bitcoin ama sijui vitu gani hizo. Kuna jamaa hapa aligongwa na Bitcoin anishtaki ni email bana. Kuwa mjanja bro, unapatia random people on the internet your money bana. Kuwa mjanja bana. Yeah, don't be so easy giving out your money. So vida leo, without wasting time, vida leo ni how to prove home ties. Ukiapply any visa, any visit visa for that matter, hizo zingine haziitishangi sana, but any visit visa, any country, si huku UK peke yake, pia US, pia Canada, pia Australia, huko kwote wanakuitishanga kitu inaitwa home ties. Home ties ni to prove that, ni kuprove kwamba utarudi kwenyu hiyo visit visa iki-expire. So hizi countries zenye una apply visit visa wanatakanga kujua tukikupatia hii visit visa iki-expire utarudi kwenyu. Yeah, wanataka ku make sure uko na vitu zenye zinakulazimisha urudi nyumbani kwenyu, urudi kule umetoka. Yeah, so kama hauna hizo vitu zenye zinakulazimisha urudi kwenyu, kama hauwezi prove uko na hizo vitu zitakulazimisha urudi kwenyu visa yako iki-expire, then hawatakupatia hiyo visit visa, juu wewe itakuwa ni kama umeenda huko kunywa kuzama ndani ya hiyo nchi yao na kutumia resources zao bila authorization. So wanataka ku make sure kwamba wakikupatia hii visit visa ikiisha utarudi kwenyu. Yeah, so kwa vitu mingi, most of the time ukiapply visit visa watakwambia prove your home ties, ama wakikukataza kukupatia visit visa watakwambia reason ni haukuweza kuprove home ties yako, haukuweza kuprove kwamba kuna kitu inakurudisha nyumbani kwako ama kuna kitu itakurudisha kwenyu, ama uko na reason ya kurudi kwenyu, si ati umekuja alafu umekuja kupotelea kwa nchi yao. Yeah, so leo naenda kuwaonyesha the various methods zenye utatumia kuprove home ties, na ni vitu zenye ni mimi mwenyewe nilitumia. So na naenda kuwaonyesha pia exclusive leo naenda kuwaonyesha my first visit visa ya UK, vile niliapply. Naenda kuonyesha hiyo barua na vitu niliattach, niko nazo zote, mimi nakuanga nazo Google Drive. So all documents mimi zangu zote nakuanga Google Drive zote, siwezi poteza. Ukiniambia hey, toa document ya 2013, this and this and this, nitakutolea. Iko Google Drive, imesaviwa vizuri, structure iko, so hakuna document yenye sina. So na I hope nyinyi pia mnafanya hivyo. So niliwaambia mscan document zenyu zote mziweke kwa folders neatly pale Google Drive, ndio huku unaweza zi access. Usikuwa unatembea tembea, mtu anakuitisha CV ati wacha niende nyumbani ama wacha nifike kwa cyber cafe nikutumie, na ni kitu unaweza fungua tu hapo kwa Google Drive unatumia mtu. Yeah. So the first way ya kuprove home ties ni actually before nianzie hapo, acha nataka kuonyesha leta ya jamaa fulani mwenye amekatazwa visit visa.
So alikuwa ameapply kukuja hii ya army. Alikuwa na kila kitu, kila kitu ilikuwa sawa. The only thing, hata pesa alikuwa nayo mob sana kwa account, wazazi, relatives wote walikuwa wanamlipia pesa, wamemtumia pesa, pesa haikuwa shida. The only thing enye ilifanya asiweze kupatiwa visit visa ni hakukuwa na kitu ya kuprove home ties, kuonyesha kwamba kama amekuja UK akipita hii training ya jeshi ama akianguka hii training ya jeshi kama atarudi Kenya. So hiyo ndio the only thing enye akuweza kunini. So hii video nimetengeneza kumjibu, alikuwa ameniuliza kumjibu. Juu sitaki kujibu ati mtu mmoja mmoja, hiyo ni a lot of time wastage. Nikijibu watu kama 500 hapo kwa DM yangu, the same thing, na waste time yangu. Yeah, so najibu hapa kwa video. Ukiwa na the same similar scenario unakuja hapo kwa video na watch. So naenda kuweka hii refusal letter yake muone, ndio mpate ya context. So mbona nahema? Ndio hii refusal letter yake yenye alitumiwa. So reasons for refusal, umeona ameandikwa you have applied for a visa to visit the UK. In deciding whether you meet the requirements, so my links nini nini, your application, I have considered your application and any additional relevant information you have provided with it and your immigration history. So kwa hizo vitu zote unaona wameconsider vitu zenye umeattach kwa visa application yenyewe. So vitu zenye umeattach kwa visa application yenyewe hapa na your immigration history. Ndio nilikuwa nawaambia ukipata passport isikuwe tu blank bana. Vuka pale Uganda, vuka pale Kenya, at least upate stamp, ukuwe na immigration history, ukuwe na travel history. So awanga, ukiwa nakuja na passport fresh, haina any sticker, haina any hata alama ya kuonyesha ishawahi tumiwa, hiyo ni red flag bana, itakuwa very hard sana kupata visa yoyote. Yeah, so vuka pale TZ, vuka pale UG, si lazima ulale huko, we piga tu stamp, hata ka stamp kamoja hivi uonyeshe at least nimetravel, uko na experience ya kutravel outside your country. Yeah, so the decision. I have refused your application for a visit visa because I am not satisfied that you meet the requirements of paragraph that immigration rules for visitors because so reasons kwa nini amedecliniwa. Tunaenda kwa number one. When assessing your application, I have to consider whether you intend to leave the United Kingdom at the end of your visit. As part of this, I have to consider the information provided by you about your personal and economic circumstances. Point number two. So point number one ni lazima hako satisfied kwamba utarudi kwenyu after visit visa yako ime expire. So point number two, you are applying to visit the UK for 1 month and 4 days to attend an assessment center in addition to tourism. Hiyo iko sawa. You state that you are unemployed and that you are in receipt of a regular income from your family that amounts to 1,300 a year. Hiyo 1,300 hiyo si pesa mingi sana. Hiyo ni 250,000 Kenya shillings per year. So ukifanya hiyo divide by 12 unapata the amount hapo. Sijui 20K ama nini, siko sure. Yeah, so you have estimated the cost of your trip to you to be 1,000. Your UK based sponsor is to provide an additional 1,500 and your brother a further 400,000 Kenya shillings. That is 1,909, £1,947. So hapa hivi unaona point number 2, huyu visa officer ame make it clear kwamba huyu jamaa hana shida ya pesa, hana shida kwamba ako unemployed. Umeona ameandika you state that you are unemployed. So kukuwa unemployed si shida. Umse ako unemployed, lakini ameprove ako na pesa, analipiwa na family members, kila kitu. Yeah, so alafu hapa tunaenda kwa point number 3. Whilst I accept that your financial sponsors will provide for most of the costs of your trip, it is your own personal and financial circumstances that I need to assess. It is your responsibility to satisfy me that they are such that if granted leave to enter, yani if you are granted the visa, you will abide by all the conditions attached to any such leave or visa, and that you will depart the United Kingdom on completion of the proposed visit. So unaona huyu Morio Ako sawa, ako satisfied kwamba uko na pesa nini ya familia yako anakusponsor, lakini hayuko satisfied kwamba hii visa yako ikiexpire utatoka United Kingdom. So ameandika hapa kwa point number 4, in support of your application you have provided a letter from Thika Technical Training Institute dated 20 ho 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 that confirms that you sat your final exam for the course in. On review, the documents provided do not demonstrate that you hold the 1,000 you intend to personally spend on the trip to the UK. So hapa huyu msee aliandika, so unaona hapa hii kwa hii point number 2 aliweka ako na £1000. Lakini sasa shida hapa haku attach bank statement kuonyesha hiyo balance ya £1000. Hiyo haingekuwa shida kama angesema hana hiyo 1000 na aseme tu ako na hawa sponsors wote wanampatia 1500 na hii 400,000 shillings. Angesema tu hao, alafu waandike letters from au watu wenye wanamsponsor, waandike mabarua kusema, "Hey, we will sponsor this guy to the tune of this amount of money." Possibly pia wa attach maybe bank statement ama savings account statement ama payslip zao. Hiyo haingekuwa shida, lakini huyu aliweka ako na £1000 kwa account yake na hakuweka bank statement yake kuonyesha hiyo amount. So hiyo ndio problem number one. So the documents provided do not demonstrate that you hold the 1,000 you intend personally spend on the trip to the UK. Overall, the documents provided do not demonstrate economic or personal ties that will satisfy an assessment of your intention to depart the United Kingdom at the end of your visit. So hakuweka, alisema ako na 1000 na hakuweka bank statement kuonyesha ako na hiyo do. Haingekuwa shida kama hangesema ako na hiyo pesa na hange mention hapo na akose kuweka bank statement, lakini aeke, si alisema anasponsoriwa na relatives wake wako huko majuu, so angeweka ati yo relatives wananisponsor hii vile ameweka hapa £1500 and brother yake anampatia 400,000 Kenya shillings, alafu attach letter from huyo brother yake na relatives na bank statement zao ama payslip zao za kazini kuonyesha wanafanya job, then hiyo ingekuwa haina shida, hiyo ingekuwa like very proper, angekuwa sorted hapo hivyo, but alisema akona thao na hakuweka statement yake. Yeah, so huyu visa officer akasema hizi documents zote ameprovide hazi demonstrate economic or personal ties that will satisfy an assessment of his intention to depart the United Kingdom. So basically inamaanisha huyu assessor hakukuwa satisfied kwamba huyu msee visa yake ikiisha ama kikiumana huko hivyo atarudi Kenya. So hakukuwa satisfied. So point number 5 hapa ni each of the factors above have not been taken in isolation but considered collectively. Given the above, I am not satisfied that your personal circumstances are as such that you intend to leave the UK at the end of your visit and that you are genuinely seeking entry as a visitor. Your application is refused. So huyu msee basically amekataliwa juu hakuonyesha evidence kwamba atarudi kwao visa ikiisha. So leo hii video ya leo naenda kuwaonyesha jinsi za kuavoid hii, jinsi ya kuprove kwamba utarudi kwenyu. Jinsi ya kuprove kwamba utarudi kwenyu. So kuna mostly four main ways ya kuprove kwamba utarudi kwenyu. So naenda kuzipitia moja kwa moja hapa kwenye hii video huku UK hapa classroom imeanza. So the first point ni owning land. So ukiona huyu jamaa hapa hivi amesema, huyu jamaa, acha nitumie example ya huyu msee wetu hapa hivi mwenye amedecliniwa. Unaona hii pesa yote yako nayo hapa hivi, ningekuwa yeye kile ningedo kuprove home ties, ningechukua, si amesema bro yake anampatia hiyo 400,000. So kwa hiyo 400,000 ningechukua kama 100 to 250,000, niende nitafute kashamba mahali ninunue na nipate title deed. Shamba si lazima ikuwe ya hiyo 100 ama 250,000. Bro, ukipata hata shamba ya 20K na iko na sure title deed, nunua hiyo kitu, si lazima hata ujue mahali iko. Hivyo ndio vile mimi nilido. Nilipata shamba pale Malindi, nilinunua 50K, 50 by 100 shamba, sijui hata mahali iko, nikapata title deed tu hivi.
Hiyo title deed ndio nika attach kwa visa application yangu. So naenda kuonyesha letter yenye mimi nili apply, nili attach kwa documents, supporting documents zangu ya visit visa application. This was 4 years ago. So yeah, so number one, kama uko na hiyo pesa as stated, kama huyu jamaa uko na hiyo pesa kweli, then enda utafute the cheapest shamba you can get, ununue, upate title deed. Ukisha get title deed tu hivi ndio uanze sasa kuapply visa yako. Naenda kuonyesha vile utaandika. So hiyo title deed, huku majuu kuna watu wanaishi kwa manyumba zenye wamenunua, wanaziita mortgage. So mortgage ni unaishi kwa nyumba ya deni. So nyumba ni yako, lakini haujamaliza kulipia loan kwa hiyo nyumba. So jinsi huku majuu, huku like US, UK, any country huku Western, jinsi yenye una prove kwamba una own nyumba ni title deed. So title deed ni ownership document inaonyesha ownership ya mahali hiyo nyumba, hiyo shamba imekalia. So huku Kenya ama Africa, so title deed ni inaonyesha kwamba we ndio mmiliki wa shamba, kaploti mahali. So kitu nili notice, at least hii naongea na Kiswahili ndio hawa mavisa officer wasisikie, wasitambue haraka haraka. So kitu nili notice, hawa mavisa officer hawajui difference ya kukuwa na title deed ya shamba na kukuwa na mortgage. So kwa visa, so au wakiona uko na title deed wana assume umejenga kwa hiyo nyumba. So title deed haionyeshangi picture ya shamba, so wana assume umejenga kwa hiyo ploti. So ukionyesha title deed hapo useme "I have attached title deed for my mortgage," wata assume umejenga. Hakuna picha ati inahitaji. So bora umeattach title deed, inaonyesha ownership. So utattach hapo, hiyo sikudanganya, you own the property. Hii ni na umeweza kuprove umeattach title deed. So yeah, hiyo ni the first way, owning land. Owning land itaonyesha kwamba utarudi kwenyu, uko na mahali pa kurudi, ama uko na kitu inakurudisha kwa nyumba yako, inakurudisha Kenya ama Uganda ama TZ kule una apply, inaonyesha utarudi, kuna kitu inakurudisha, inakuvuta back home. So hii ndio wanaita home ties. So hapa hivi naenda kuonyesha letter yenye mimi nilitumia. Naenda kuonyesha hapa letter yenye mimi nilitumia kuapply visit visa yangu. So tuende hapa tuwaonyeshe. Alright, ndio hiyo hapa hivi. So hii ndio letter yenye nilitumia. Nimeifungua tu hapo, nilikuanga nayo kwa Google Drive. So unaona hapo iko addressed to British High Commission. So ukiapply any visa, make sure umeattach cover letter. Make sure umeattach cover letter. Usitume tu documents, passport tu hivi una expect tu your assessor anaona a bunch of documents hapa hivi kwa meza, una expect a make sense of kile umetuma. So hiyo obviously atachanganikiwa, hata atachoka tu akili. Put it like, make sure umeattach cover letter, ume break down vitu za documents zenye umetuma, dates, evidences, nini umemuexplainia. Si lazima letter iko refu, make sure letter iko maximum one page, karatasi moja hivi, isiende ati two pages ama nini, maximum one page ndio isikuwe cumbersome juu yeye hata pia yeye ana time ya kusoma ati barua umeandika mapages hapo, sijui unaji explain nini. The more you talk, the more you look dishonest ama not trustworthy. So make it short, don't look so desperate. Usikae desperate sana kama wasi wanani wanagongwa hapa hivi do, usikae desperate sana tuna beg, "I beg to travel." Ushaiona sonko mgani anataka kutravel, ana beg ati "I beg for this visa, please, my life, please man." Usikuwe hivyo. We pretend. That's why ndo na advocate before una apply for visit visa ya kwenda huku majuu, make sure umevuka at least hapo TZ, ukuwe na hiyo experience, ukuwe na hiyo exposure ya kuvuka boda, kupiga stamp, kupanga line pale kwa immigration, kungoja stamp ipigwe, alafu naambiwa "Welcome to Uganda, welcome to Tanzania."
Ama ukitoka hiyo Uganda ama Tanzania, unaambia, "Thank you for visiting Uganda, thank you for visiting Tanzania." Unapigwa exit stamp, alafu unapigwa entry stamp pale Kenya, unaambiwa, "Karibu, welcome back home to Kenya," nini. Ukuwe na hiyo experience, exposure, ndio usikue brand new pale hivyo ukiapply visa ya US, ndio wanakuanga na interview. Uko hapo fresh, uko green, hata ujuangi process vile zinaendanga. Yeah, so exposure ni muhimu sana. Cheap exposure ni ya kutravel to the next country. Yeah, so hapa nilikuwa naonyesha hii nini hapa hivi. So je kidogo, je kidogo. Yeah, so ndio hii letter yenye mi niliattach personally for my own visa. So unaona hapa hivi so hii ni nilikuwa nimepata a previous visit visa before hii. So but COVID ika happen, ma flights zikacanceliwa, so ikabidi pia nimebaki siku travel na hiyo visa ya kwanza. So hii ni visa ya pili yenye nilikuwa na reapply tena. So ndio maana, so hiyo ndio itapatia context ya hii letter. So kwa letter nimeandika, "I refer to the above subject." So make sure umeandika address yako pale juu. Kama hauna address, weka address ya mahali unafanya kazi kwa employer wako. Weka address ya mahali unafanya kazi. Mi nilikuwa nafanya kazi kwa bank fulani hapo inaitwa KCB. Nilikuwa pale KCB Nakuru hiyo time. So nilikuwa na cheza cheza tu hivi chini chini pale KCB Nakuru. So na nilikuwa na PO box yangu personal pale kwa posta. But inasaidia ukiweka PO box ya employer mahali huko, hiyo ofisi yenye huko, branch yenye huko, kama uko employed, ukiweka hapo mahali huko inaonyesha, okay, umse, so tukituma letter atapata through the employer, atapata tu directly hapo kwa employer yake, hiyo letter itakuja hapo. So inasaidianga, isaidii, si like proven, but it helps one way or another, it helps. Inaonyesha hiyo like actually uko employed hapo hivyo. So mi nilikuwa na employed pale hivyo KCB. So unaona hapa hivi nilikuwa nimeweka jina yangu, alafu nilikuwa nimeweka hiyo care of, CO inamaanisha care of KCB Bank Nakuru hapo hivyo. So this is nothing to do with KCB, just this is just my previous employer. Si siri ati, oh, mbona unaonyesha employer nini. This was just my previous employer. It's not a secret. They didn't support me in any way. This was just where I used to work at the time. So this has nothing to do with KCB. Disclaimer. Lazima niseme hivyo. Yeah, so it's just where I used to work. So that's what I do. So nimeweka hapo hivyo PO box nini nini nini, alafu email, unaweka email yako. Hiyo si email yangu hapo hivyo, but hiyo link, kama unataka kujua hiyo link ni ya nini, wewe utaenda uiclick, utafute tu hiyo link hapo hivyo kwa email huku uk@hustlesasa.shop utaona. Alafu yeah, date, alafu nimeaddress to British High Commission, Visa Consulate Office, Nairobi, Kenya. Dear Sir, Madam. Title unaweka General Visit Visa Application or Extension. Yangu ilikuwa extension juu nilikuwa already na previous visit visa, but sikutumia juu ya COVID. Yeah, alafu unaweka jina yako, alafu unaweka passport number yako, make sure umejiidentify vizuri. Alafu kwa letter nimeandika, "I refer to the above subject and would like to apply for a 6 months general visit visa." Hiyo ndio ilikuwa inaitwa hivyo hiyo time, general visit visa. So these days I think kwa website imechange, inaitwa probably visit visa or something. So general visit visa upon my intention to travel to the United Kingdom from September 1st and return on September 30th. So unaona hapo hivyo nimeweka the travel period ni 30 days. Hii lazima imatch kwa visa application enye utajaza kwa online kwa website ya UK ya visa. So hizi dates zikuwe tofauti na kile ulijaza kwa paper. Zikiwa tofauti, then itakuwa discrepancy na hiyo visa yako itakataliwa. So make sure all the dates zina match. Anywhere mahali kuna date zina match zote na anywhere else. So paragraph 2, I had earlier been approved for a visit visa which expires on 4th August, which I have attached herein. I was, however, unable to travel due to the COVID-19 outbreak. Thus, I changed my flight tickets to open tickets awaiting the situation to settle. So hapo umeji explain very clear, very short, concise words. Si lazima uramble on, unaji explain sijui nini, sijui nini. Very clear, very short. Yeah, usionyeshe desperation hapa hivi. The purpose of my visit to the UK is purely for tourism and to spend quality time exploring the vibrant city of London.
I have been planning this trip for quite some time, and it has always been a dream of mine to experience the rich history, culture, and diverse attractions that the United Kingdom has to offer. Bas, that's the only thing unafaa kuandika. Don't usiji over explain, usiji over explain. Just weka tu hivyo. Don't look so desperate. And then kitu yenye itakusaidia usi look so desperate ni uko na travel history. Ulienda Uganda ama ulienda TZ ukapata stamp. So sasa wanaonyesha huyu msee ako experienced ku travel, so hii si mara yake ya kwanza. So unawambia tu, yeah, this is part of, lakini kawaida mi travel, so passport yangu si new, si brand new, haina ati stamp ama nini, so usikae desperate sana. So I have attached various supporting documents for your reference as listed below. So please find the following documents to support my visa application. Number one, previous visit visa expiring on 4th August nini nini. So hiyo obviously kama we ni first time traveler to UK hautakuwa na previous visit visa. So hii ilikuwa tu yangu, just on my own case. Yeah, so hiyo point, hiyo number one unatoa. So number two, travel insurance ni muhimu sana. Si lazima ukuwe na travel insurance, but if you have travel insurance inaonyesha uko serious, unajua kile unafanya. Juu any normal traveler ana expect the unexpected. Kitu inaweza happen, flight yako inaweza kuwa delayed, flight yako inaweza kuwa cancelled, unaweza gonjeka huko kule unaenda na hauna pesa enough ya hospitali. Kama huku hivi ukiamua tu unakuja UK una visit visa, ugonjeke uende hospitali bana, utapigwa na bili ya 2 million Kenya shillings. Utashindwa hata vile utalipa, eh? So make sure uko na travel insurance, wanaonyesha huyu msee ako serious. So travel insurance pia make sure iko dates za hiyo insurance zina match na date ulieka kwa hiyo application yako. So na mimi nilieka na travel from September 1st to September 30th. So hiyo travel insurance yangu nilikuwa nimechukua also for September 1st to September 30th, ndio waone okay, huyu msee ako serious, atakaa for this exact time. And then point number 3 hapo niliweka flight return tickets, paid reservation from Nairobi, London, and then so hii ni return tickets, ndio maana unaona iko Nairobi to London, alafu London back to Nairobi. So Nairobi, London, Nairobi. Return tickets zinaonyeshanga hivyo. Kama ingekuwa single one way ticket ni kwa Nairobi to London alafu inaishia hapo. But hapa ni Nairobi to London alafu return ticket back to Nairobi. So hii inasaidia sana, inaonyesha kwamba umejiplan, inaonyesha kwamba uko utarudi. So kwa visit visa ya UK hawaitishangi flight tickets, but ukiweka inakuboost because inaonyesha we ni msee utarudi au plan kubaki huko, like utarudi kwenyu. Si lazima urudi again. Ukifika UK then hiyo ni una decide sasa, kama ukifika umefika, hizi vitu zote hazita apply obviously, so unajijua. But for the purposes of for the first time ukiapply, ukiattach flight reservation, hapa nimeweka paid juu nilikuwa sure watanipatia visa, juu walikuwa wamenipatia the previous one. Sorry. Juu nilikuwa sure watanipatia visa juu walikuwa wamenipatia the previous one, na hiyo previous one hata iko ime expire. Unaona hii ilikuwa ina expire 4th August, na hii nilikuwa na apply July before hata hiyo yenye nilikuwa nayo currently kwa passport expire. So nilikuwa sure watanipatia, so that's why my ticket ilikuwanga paid, na ilikuwa paid from the previous visa, ilikuwa tu open ticket. Yeah, but kama una attach return tickets, si lazima ikuwe paid. So ukienda kwa any flight agent, it's not agent, any flight airline, ukibook hata directly kwa website yao, kuna venye unaweza apply, uweke details zako, ni kama una book flight, u identify flight, alafu itakuprintia like a document kuonyesha reservation, na hii haujalipia any, inakuonyesha tu the reservation. Some airlines probably zitakulipisha kama 2K ama 3K kuhold hiyo reservation for 48 hours, but that is better than paying the full amount, maybe 50K, 100K for the full flight na visa ikataliwe, alafu na hiyo pesa sometimes inakuwa ngumu sana kupata refund. Yeah, so reservation unpaid ama £20, 20,000 Kenya shillings kuhold hiyo flight reservation inasaidia. I think the next video nitafanya, wacha ni make note hapa hivi, the next video nitado ni how to book a flight, how to book a cheap flight. Wacha niandike hapo hivyo. So hiyo ndio the next video nitado actually, ndio just to explain more juu hiyo ni another topic refu sana kidogo. Yeah, so Reservation ukiattach itasaidia application yako. And then number 4 hapo ni accommodation details including address and reference letter of my host. Mi sikuwa na host, mi nilala kwa hoteli, but nimeongeza hiyo host tu sahi, alafu nimeweka in brackets and hotel reservations. So kama hauna host, si the end of the world. Watu wanaambia, "Hey, manze, sina host, nini nini nini." Kama hauna host, ukibook a hotel, so since umesema uko na do, ukibook hotel hapa UK, kuna websites mob sana za kubook hotel. Unaweza tumia Airbnb, unaweza tumia booking.com. Hizo ndo the best ones. Unaweza book bila kupeana pesa upfront. So booking.com number one, unaweza book hotel bila kupeana pesa upfront. Ina hold to your period, unapata like a reservation, una print, una attach kwa application, so itaonyesha uko na place ya kulala for that whole period. Make sure dates zina reflect, dates zina match. So ulisema September 1st to September 30th, make sure your hotel reservation pia ina match. Hotel September 1st, September 30th ina match. So booking.com hiyo ni place ya kwanza. Alafu Airbnb iko even better juu Airbnb, although inaitisha hiyo pesa ukibook hiyo hao, Airbnb inaitisha hiyo pesa upfront, but the good thing with Airbnb ni ina providing letter ya visa application, ina providing letter for visa applications. Also that's another video naenda kufanya tena, Airbnb hotel reservations, juu hiyo ni topic refu pia imeandika. So hiyo ni topic refu pia, nitaingilia in depth pia, just like this one, yeah. So Airbnb ni even better juu inatoa letter ya to support visa application. Yeah, so nitawaonyesha kwa hiyo vida, so make sure ume watch the next video nitapost. Yeah. Halafu mimi niliattach employer reference letter. So nataka kuonyesha reference letter ya employer wangu. Nimewambia ilikuwa bank fulani pale inaitwa KCB, ndio waliniandikia reference letter. So kama uko employed, we andika letter, bonga na HR department yako, waseme nataka ku apply visa, visit visa kwenda mahali. Watu usiambie HR department yako ati unaenda kuzama ama unaenda kufanya nini. Usiwaambie, wewe ambie tu nataka kwenda kuvisit relative UK ama US. So wananiitisha letter ku confirm employment. So hivyo ndio mimi nilido. So bonga na HR service wako, waambie nataka letter kusupport nini. So watakuuliza, obviously most HRs sometimes hawajawahi andika letters kama hizi. So naenda kuonyesha sample hivi, feel free kuonyesha hii sample yenye naenda kuwashow. Hii ni yenye mimi niliandikiwa, so naenda kuwashow hapa hivi, uonyeshe HR wako wa kuandikia similar letter. Inasaidia sana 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 sana. Yeah, so wacha ni washow tu hapa hivi. So yeah, where is this letter? Where is this letter? Letter ndio hii. So letter ndio hii yenye niliandikiwa. So unaona hapo hivyo inasema, so this is to certify that Timothy is an employer of hapo hivyo bank, joined the bank's employment on 24th March 2014 and is currently designated as a bank assurance officer in our nini nini nini. Timothy intends to travel to the United Kingdom to visit a relative between 24th February and return on 7th March 2020. Unaona hizo dates vile ziko hapa, wamenipatia I think 2 weeks ama nini. Okay, hii ni the previous letter ya ile visa ya kwanza. So kumbuka hii visa ni yenye na apply ni ya the second one after ile ingine yenye sikutumia. So hii letter ni ya ile ingine, so nimeireuse tu kwa hii visa application, but iko relevant to the previous visa application ile ingine, so that's why inaonyesha dates tofauti hapa hivi. He will be on his annual leave and we have no objection in him partaking the travel. Hiyo ni statement important sana. And then inasema we further confirm that Timothy has medical cover during the period of the above trip. So kama uko employed anywhere, kuna kuanga na ile employee health insurance, medical insurance. So HR wako wakiconfirm kwamba uko nayo, then hiyo itakuwa poa sana. Yeah. Alafu we further confirm that Timothy has the medical cover during the period of the above trip. We shall appreciate any assistance that you may accord him. Boom. Na hiyo story imeishia hapo hivyo. Yeah, so hiyo ndio letter yenye mimi niliandikiwa na HR wangu.
So wameandika hapo hivyo, boom, na hiyo story imeishia hapo hivyo. So hii ina support sana letter from your employer. Hii ina prove also home ties. Actually, that's the second one, that proving home ties. Hii ndio the second thing ina prove home ties. So uliona niliattach kwa hiyo letter hiyo nini, kwa hiyo barua yangu kuonyesha kwamba nilikuwa na prove home ties kutumia my employment. So that was a good, hiyo inasaidia sana. Lakini nilikuwa nataka kurudi kwa hiyo barua. Yeah, so yeah, ndio hiyo barua yenye mimi nilitumia. So back to it. Yeah, so number 5 hapo hivyo, employers reference letter, hiyo nimeattach. Hiyo inaonyesha home ties again, inaonyesha kwamba utarudi, umekuja tu umekuja kutravel temporarily, after hiyo specified time utarudi kwenyu. And then number 6 ni latest 3 months pay slips as proof of my income. Again, hii ni kama uko employed. Kama hauko employed, then tumia tu the same way kama ule jamaa mwenye alidecliniwa visa, tumia the same thing. Yes, tumia the same thing. Si lazima ukuwe employed. Unaweza sema uko unemployed but uko na sponsors. Kama ni family yako inakusponsor, then make sure wameattach hizo letters kusema, "Hey, tuna sponsor huyu kijana wetu akuje UK kuvisit, apate exposure nini, ama kufanya British Army interview ama kitu kama hiyo." Na useme waattach probably kama wako employed, waattach payslip zao. Kama hawako employed, wako biashara, waattach bank statement inaonyesha hiyo amount yenye itatosha kukusponsor kukuja huku hivi. So yeah, make sure, make sure, make sure. Yeah, alafu point ya mwisho hapo nimeandika the most important one, copy of my title deed for my mortgage as proof of home ties. So hii inarudi tena kwa the main point, point number 1 yenye niliwaambia, kama uko na hiyo pesa, then tafuta kaploti cheapest anywhere utapata, ununue. Ukipata title deed uattach hapo hivyo. Hiyo ndio the like punchline kabisa. Unaona mimi nimeweka hapo as the last point. Hiyo weka as the last point, wasionyeshe ni kama ukiweka as the first point pia inaonyesha, ah, huyu jamaa kuna vile ako fish. So weka as the last point, ikae tu ni kama ni kitu ya kawaida. Again hapa hivi usikuwe desperate, usi sound desperate. Kama uko na shida kuandika letters, kuna AI inaitwa ChatGPT. Naenda kuonyesha saizi vile ya kutumia ChatGPT. So kama uko na shida ya kuandika mabarua, enda pale ChatGPT kuandikie barua, uicustomize vizuri. So acha tukuje hapa ChatGPT kwanza niwaonyeshe vile iko. ChatGPT. ChatGPT. Wapi ChatGPT niwaonyeshe. ChatGPT ni software pale hivyo, ni free na inatumika kuonyesha, mimi naitumianga a lot sana, especially ku research vitu kama hizo, so inasaidia sana. Sijui kwa nini haifungui bana. What is going on? What is going on? Ya kidogo tu. Naenda kufungua tu hapa hivi. Ehe. Ndio hii. So ChatGPT ndio hii. We Google tu ChatGPT. ChatGPT. Unaona hapo kwa imeandikwa message ChatGPT, Google hiyo. Utapata hiyo, alafu itakwambia usign in, vitu kama hizo. So hapa hivi kuja kwa ChatGPT unaiambia write a cover letter for a visit visa application and men visit visa application for tour, visit visa application tuseme to United Kingdom, alafu mention that I have land title deed to prove home ties. So wacha tuone kile itaandika hapa hivi. So ndio hii imeandika letter. Sorry. So hapa imeandika, I'm writing to express my sincere intent to apply for a visit visa to the United Kingdom.
My name is Hini. My profession is here, residing in oh. I'm excited about the prospect of visiting the United Kingdom to explore its rich culture, historical landmarks, and vibrant communities. I believe my visit to the United Kingdom will be a valuable experience, and I would like to assure that I am committed to complying with all the visa regulations and returning to my home country at the end of my stay. To substantiate my strong ties to my home country, I've attached several documents, including my land title deed, which serves as proof of my substantial property ownership. Boom. Spot on, iko spot on kabisa. Land title deed contains nini nini. Okay, hii usiandike hii. Hii si lazima uandike. Hizi atajisomea, so si lazima uingie ile details. Alafu hizi zote pia una ignore. Hizi zote pia una ignore. So hapa imeandika okay, actually the land title deed demonstrate my significance. So hii sentence ya kwanza ignore, hii yenye nime highlight. Hii sentence ya kwanza ignore, hii yenye nime highlight. So ruka tu directly kwa hii. I am fully aware of the responsibilities that come with a temporary visit, and I am dedicated to adhering to the visa guidelines, ensuring that my stay in the United Kingdom is for the sole purpose of tourism. I have attached the following documents to support my application. So naweka valid passport with at least 6 months validity, completed visa application form, recent passport photographs, travel itinerary and accommodation details, bank statements for the last 6 months. Usiweke 6 months, weka 3 months kama uko employed. Kama uko unemployed then na hauna income usiweke any, but weka hizo za relatives wenye wanakusponsor. Letter from my employer confirming my employment status and approved leave for the intended travel period, flight reservations. Ukiangalia hii letter iko exactly the way, iko almost exactly na the way mimi niliandika yangu. Bear in mind the time yenye mimi niliandika yangu, hii ChatGPT haikukuwa ina exist, so sijui kama wamenicopy ama nini. Yeah, but bear in mind, hii time yenye niliandika letter yangu ChatGPT haikuwa ina exist, but umeona letter yangu iko exactly similar na hii. Hii website nikaa almost imecopy like word for word yenye mimi niliandika. So that is the level of like writing yenye unafaa kukuwa nayo. So I think hiyo time mi nilikuwa nimechanuka kiasi bana. Yeah, but nilikuwa nimechanuka kiasi bana, noma sana. Sikia vile najisifu, peleka huko. So yeah, so I kindly request you to consider my application favorably, as I am keen to experience the diverse culture and heritage of the United Kingdom. I assure that I will adhere to the visa conditions and return to the... So hii paragraph ya mwisho hii ignore kabisa. Hapo sasa inaanza kusound ni kama una beg, so don't sound like you are begging. So hii paragraph ya mwisho toa juu already ulikuwa umeshaisema hapa juu. Yeah, so usirudie tena juu ita sound ni kama uko desperate. Yeah. So ruka tu straight kwa hii paragraph ya mwisho hapa hivi, so similar to ile letter yangu. So nimesema thank you for considering my application. I look forward to the opportunity to explore the United Kingdom and contribute positively to its tourism sector. Boom, hivyo tu. So ChatGPT hapo tu ndio utapata hizo letter, kama hujui kuandika letters. Yeah, usicopy word for word, try to make the letter your own. Jaribu ku customize to your own, usicopy word for word juu watajua inakanga tu like nika umetumia ChatGPT. So jaribu kuedit hapa na pale ikuwe ni kaa ni wewe umeandika. Yeah, so home ties ni hiyo. Kusummarize ni tumeweka owning land title deed. Number 2 tulikuwa tumesema letter from employer na payslips, vitu kama hizo. Number 3 ni kama uko na mtoto Kenya na uko na birth certificate ya mtoto wako, ama kama umeolewa. So kama uko na mtoto Kenya, hii video imekuwa refu but hatuende. Kama uko na mtoto Kenya, weka birth certificate ya huyo mtoi na uweke barua from spouse mwenye umeacha hapo Kenya na mtoto kusema yeah, my spouse is traveling to the UK for a visit. I have allowed him to travel to the UK for a visit. For on this date, weke dates, aweke dates, alafu, and he will come back on this date, and then he kindly grant him this application. Alafu he will come back because he or she is the sole provider for the family. So akiweka statement kama hiyo, then inaonyesha kwamba we ndio tegemeo ya hiyo family, so lazima urudi. Unakuja tu visit, lakini lazima utarudi. Yeah. So bam, hivyo ndio vile utaweka kama uko na mtoi. Utaweka birth certificate ya huyo mtoi na pia letter juu huku hivi huku majuu wako na hiyo kitu inaitwa consent, parental consent. So hawezi kuja, hawezi travel tu nje ya country na mtoi na huyo mzazi mwingine umemwacha. Lazima uonyeshe huyo mzazi mwingine amekubali utravel. So does the other parent allow you to travel? So lazima ataandika letter. So hiyo marriage certificate, yeah, pia kama umeolewa itasaidia sana kuonyesha umeacha bwana yako ama bibi yako pale nyumbani, itasaidia sana. Weka marriage certificate ama birth certificate ya watoto wako. Hiyo ni number 3 ya home ties. Number 4 ya home ties ni kwa wale watu wenye wako unemployed, watu wako business owners. Kama we ni business owner na umeiregister, umeilegalize proper, then utaattach business registration certificates zako, utaattach KRA pin yako na inaitwa KRA clearance certificate, hiyo utaattach pia, na utaweka pia bank statements za business yako kuonyesha kwamba una transact, na hizo bank statements zikuwe kwa jina ya business yako. Ama kama ni sole proprietorship then zinaweza kuwa kwa jina yako pia, but inaweza kuwa better kazi kwa jina ya the business. Yeah, so kama wewe ni mtu wa biashara, weka business registration permit, permits zote za business, county nini, za kuonyesha kwamba unalipa county taxes, county rates, business registration certificate na KRA pin yako, hizo weka, so zita prove kwamba we ni the owner of the business na hii business ina run. So lazima uta travel na lazima urudi kwa biashara yako. Yeah. So those are the four major ways ya kuprove home ties. Hope umelike hii vida. Channel yangu inaitwa Huku Yukei, mi naitwa Timo. Tupatane kwa next video, nitakuwa naongelea juu ya how to book cheap flight tickets na pia how to book hotel reservations ya kuprove hizi vitu za visa. So tupatane kwa next video. Peace out.